Hello, mambo vipi? Mimi naitwa Ricky, karibu sana na hii hapa ni Rick Media. And last weekend niliweza kutembelea moja kati ya sehemu muhimu sana kwenye historia ya Tanzania, kunaitwa BAGAMOYO au BWAGAMOYO wenyewe waliita hivyo miaka ya huko nyuma. Kuna historia nzito sana ya Tanzania ndani ya BAGAMOYO na ni sehemu nzuri sana kwa wale ambao wanapenda masuala ya adventure na vitu vingine. So nikiwa na mwanangu Roger Mastori, tukawasha zetu gari tukaelekea BAGAMOYO na tukapata time nzuri ya kukutana na mmoja kati ya wakazi wa BAGAMOYO ambaye kimsingi amejiajiri na ni tour guide kwa sababu anaifahamu vizuri historia ya BAGAMOYO na hata baba yake mzazi pia alikuwa ni tour guide. So kuna mengi mazuri ambayo tulijifunza kupitia yeye. Na sehemu yetu ya kwanza kutembelea ilikuwa ni hii hapa. Huu ni msikiti wa kwanza kwa upande wa Tanzania au East Africa kwa ujumla, na ulianzishwa hapa na Waarabu. Kama unafahamu kwamba Waarabu ndio walikuwa watu wa mwanzoni kabisa kuingia. So anatuelezea kuhusiana huu msikiti jinsi ulivyo. Ulikuwa ni msikiti wenye vyumba vitatu. Wanatuelekeza kibla na material ambayo ilitumika kujenga msikiti huu na vitu vingine vingi. So msikilize hapa huyu tour guide wetu akituelezea.
Tatu. Hii hapo ni kibla.
Okay. Yeah.
Kusema kibla kwamba Waislamu wanaposali huwa wanaangalia Maka. Kwa maana Maka ndipo alipozikwa Mtume Muhammad yule ambaye ndio kiongozi wao wa dini. Kwa hiyo hata Waislamu mpaka kesho wanapojenga misikiti au kuchinja au kusali wanaelekea kibla. Kibla ni Maka. Kwa hiyo hiyo ndio kibla, kuelekea Maka. Na huu msikiti zamani ulikuwa hauna bati wala makuti. Hii ndio ile roof au paa kama zege.
Kama zege, like zege.
Walikuwa wanapanga miti ya aina ya mikoko. Unaona kuna zile partition za pembeni kama michirizi ile.
Yeah.
Walikuwa wanapanga ile mikoko, alafu wanamwaga mawe ya matumbawe. Kwa hiyo lenyewe limeshuka ndo liko chini.
Sasa mnafanya utaratibu gani? Kwa sababu kama mambo hii ni kumbukumbu, unajua vitapotea.
Wenyewe ambao wahifadhi huwa wanafanya vitu kama tunaona kama huu ukuta huu hapo, huu ulishawahi kudondoka, kwa ulifanyia modification, sasa hivi uko vizuri. So na kuna rangi tofauti.
Okay. Yeah.
Kuna ile nyekundu nyekundu kama poda poda na hii, kwa maana ule ni mpya, ni matumbawe.
Lakini ni matumbawe pia. Okay.
Na jinsi ya kupata simenti yake ulikuwa ni mchanganyiko wa jivu la mikoko, jivu la matumbawe na mchanga mwekundu au udongo mwekundu. Ndio kupatikana mnato wa simenti wamejengea tangu kipindi hicho.
Sasa hapa ni na hiki tu.
Ndio hiyo kitu. Sema sasa hivi serikali kidogo hairuhusu kuvuna matumbawe au kukata mikoko.
Okay.
Hairuhusu sasa hivi.
Lakini pia tulipata time ya kutazama kisima cha maji ya baraka. Hiki kisima bana, unaambiwa toka miaka hiyo hakijawahi kupungua kina, yani maji hayajawahi kuongezeka wala kupungua. Lakini cha ajabu zaidi kuhusiana na hiki kisima ni kwamba pamoja na kuwa karibu na bahari, lakini maji yake hayana chumvi kabisa. Na mimi pia nilipata time ya kuonja haya maji, ni kweli hayana chumvi kabisa. Watu washafanya research ya kuja kunyonya maji hapa magari kwa magari, lakini wameshindwa. So watu mbalimbali huwa wanakuja hapa kwa ajili ya kupata baraka kidogo wenye matatizo, kwa sababu kisima hiki kilikuwa kinatumika hapa msikitini. Mpaka leo hii watu wanaenda wanachukua maji hapo kwa ajili ya matumizi mbalimbali ikiwemo mambo ya kiimani.
Hiki ndio kisima cha maji ya baraka kinapatikana kwenye mji huu wa Kaole. Maajabu ya kisima kwamba kisima kipo karibu na bahari, lakini maji yake kwanza hayana chumvi. Pili, kisima hichi hakikauki na wala hakijai. Kwa hiyo watu yako level hiyo hiyo, ndio maana kimeitwa kisima cha maji.
Yaani maji yako size hayo? Kwa hata uchote vipi, hata uchote mashine hapo.
Hata uchotoje, hata ukichukua water pump ukiweka pale utayatoa, lakini huyamalizi. Kwamba kule anatoka lakini humu yako hivyo hivyo. Na watu washafanya research hiyo, washajaribu kuyatoa, lakini wakashangaa wanayaacha bado yako huko.
Mimi naogopa.
Kwa mimi na test maji.
Kweli eh?
Unaona?
Au nate
Hao hawana shida.
Maji maji pure kabisa.
Wewe fanya shughuli zako.
Sio poa. Jamaa story. Mambo yetu kidogo. Mimi sijamaa kichwani. Maji ya baraka. Sasa kama ulikuwa na mboga jana.
Of course nimesikia kweli yana chumvi.
Hayana chumvi.
Unaona? Alafu chuma kiko bahari. Bahari ni pale unajua. Okay.
Hii ilikuwa ni sehemu ya kuhifadhia maji. Kiislamu, Kiarabu wanaita ni kulateni.
Tulateni.
Kulateni, lakini ni water tank ambao walikuwa wanachota hapo, wanahifadhi hapa. Kwa sababu Waislamu walikuwa wanachota maji wanaweka huku, alafu wanachota mmoja mmoja. Hii hapa ni birikani. Sema kazi. Kwa hapo natia uzu, alafu anakwenda masjid.
Sasa mzee wangu, najua nyuki sehemu nyingi wanazokuwepo ni sehemu zenye maua, zenye nini, asali asali.
Lakini nyuki mazingira yaliyokuwepo hapa yananifanya nina maswali mengi sana. Nyuki wa kawaida
Hawa kawaida, alafu pia hapa kuna ufugaji wa nyuki.
ni wa kawaida, sio mambo yetu.
Hawa wanatoa asali. Pia hapa huko ni makaburi matupu.
Makaburi ya kina nani?
Hayo makaburi ya wakazi wa hapa waliokuwa si Waislamu. Ni hao hao. Kama huyu alikuwa anaitwa Washikazi wana asili ya Kiarabu.
Wazungu. Wale washasi ni wazungu.
Ni Waarabu wale. Sio wazungu, ni Waarabu. Huyu alikuwa ndio kiongozi wa hapa katika msikiti huu wa Kaole. Alikuwa anaitwa Jeshi Ali bin Juma, ndio jina lake.
Alifariki mwaka gani?
Walifika kwenye karne ya 15. Na hao ni wake zake wawili, mke mdogo, mke mkubwa, kama kawaida Uislamu.
Roja, machama wako. Mboga nyingi kitambo. Okay. Lakini pia naona kama makaburi jinsi yalivyo, kama nilitengeneza kusema la Kikristo.
Hapana, ni ya Kiislamu yote, hawa ni Waislamu.
Okay.
Tuombe una alama gani?
Yaani jinsi ambavyo lilivyo, najua Waislamu waga desturi ya kujengea jengea waga hamna. Sasa najiuliza kidogo.
Kujengea Waislamu, je, kuna mitume mingi mpita. Kwa kila mtume alikuja na zama zake,
Ah, okay.
sheria zake.
Kwa hiyo ndio sababu.
Ndio sababu
Kwa zamani kidogo wapo ambao kama hii jengeo ilikuwa ni utaratibu ambao upo kipindi hicho.
ni utaratibu ulikuwepo kwa mtume huyo aliyekuwepo, basi kujengea ilikuwepo ipo.
Ah, okay.
Ila kuna baadaye walikuja, kuna watu wanakuambia wengine, ukijenga kaburi si ruhusa, au ukiomba kwenye kaburi si lazima na sio vizuri kuomba kwenye kaburi, kwa sababu unayemuomba ni nani pale mtu ameshafariki, au unamjengea kaburi, kwa sababu unaomba kaburi moja linazika watu karibuni 40 na kitu.
Kuomba kwenye kaburi. Kwa nini?
Sasa ukijenga hivi, kwa maana umezuia nafasi, wengine hawezi kuzika.
Ah, okay.
Kiutaratibu wa huyo aliyokuja. Lakini kuna mwingine amesema kumjengea mpendo wako ni vizuri, kwa sababu marehemu anataka akumbukwe. Sasa usipojenga utamkumbukaje?
Acha alama.
Utakuja kwenye eneo ambalo hujui nani yuko hapo, lakini ukiacha alama kama hivi unajua fulani yuko pale. Kwa hiyo kuna watu tofauti wamekuja kwa, sio ukijenga sio dhambi na wala sio tunasema ni kama makruh.
Kama vile kufuga ndevu.
Kama kufuga ndevu. Hao walikuwa ni wasafiri kutoka kwenye jahazi, walikuwa wanatokea sehemu Zanzibar, lakini baadaye ile jahazi ikapata ajali baharini. Walifariki ni wengi tu, lakini hawa walikuta kwenye fukwe ya bahari walikuwa wamekumbatiana. Kwa hiyo wakazi wa huko wakasema na wakaamua kwetu tuzike sehemu.
Kwa ni kaburi la
Na hili ni kaburi sawa sawa kabisa. Okay. Na wewe kama una mwenzako
walikufa wakiwa wamekumbatiana. Bana, watu wako serious na mahusiano.
sawa.
Sikiza jamaa anaotoa maelezo.
Hapana. Yale au umekumbuka eh?
Wewe
Na hata kama yeye kama ana mpenzi wake anayempenda ambaye yuko naye, basi anaweza akanuiana naye, bwana mimi na fulani na fulani tu hivi hivi.
Ah, unanuia sasa hivi? Ah, we.
Ndio.
Lakini hawa. Haya mengine makaburi
Huyu alizaliwa akiwa ni mtoto ambaye mwenye maono, tunasema wale kama sasa hivi tunaita wale kina Mashehe Sharifu.
kwa msichana.
Mtoto akizaliwa anakuwa na maono yake mwenyewe kwamba jambo la kesho analiona leo, jambo la leo aliona hivyo, bwana vitu taarifa kesho kutakuwa na hivi na hivi na hivi.
Maono.
Kwa hiyo ni ukoo wa kisharifu. Kwa hiyo alikuwa ni mwanamke Sharifu jina lake kuzaliwa, lakini cheo chake alikuwa anaitwa Maifu. Kwamba Maifu na Sharifu ni cheo kimoja. Kusema Sharifu ni mwanaume, Sharifu na Maifu ni mwanamke. Kwa hiyo huyu ni Maifu.
Umeona kuna vitu hapo kama
Hapa kuna vitu hivi ambao huwa anakuja kuchoma ubani humu ndani, manukato mbalimbali kwa ajili ya maombi.
wakina nani
Wengi wana imani kwamba unapokuja kuomba, ndio tunasema kwamba kuomba kaburi sio vizuri, wengine wanakuambia ni vizuri. Huyo huwa anakuja kwa sababu ni sharifu,
wanaamini yanapokelewa
wanakuja kuomba matatizo yao, bwana sharifu, kupitia wewe mambo yangu hiki nikipitie kwa Mwenyezi Mungu nikipitie, kwa sababu wewe kidogo una maono na yule uko karibu naye, watu walikuwa wanakuja. Kwa hiyo mpaka leo wanakuja hapa, wanapiga magoti au wanashika hivi kwa mtu yoyote, uwe Mkristo uwe Muislamu, haina tatizo.
mpaka sasa.
Msingi kwa msikiti
Lakini pia Ya kukaa sana Bagamoyo mjini, walitafuta sehemu ambayo iko salama na yenye bandari kubwa na maji kina kirefu, wakapeleka Dar es Salaam. Lakini kihistoria bandari ya kwanza ni Kaole, pili Bagamoyo, tatu Dar es Salaam. Lakini bandari hii pia
Bandari salama.
ni bandari salama kwamba ni sehemu salama. Lakini bandari pia ilipitiwa na watu maarufu kama kina Bwana Burton, walikuja kumtafuta Bwana Dr. Livingstone baada ya kuishi maisha yake huko Afrika. Kwa hiyo baada ya kuweza kurejea kule Uingereza. Kwa hiyo baadaye serikali ya Uingereza iliwatuma kina Burton kuja kumtafuta Livingstone. Kwa walipitia hapa, baadaye wakafika mpaka Ujiji kule Kigoma, ndio walipokutana naye na Stanley huko.
Wakutana akiwa hai.
Akiwa hai, lakini kiafya alikuwa haiko vizuri. Kwa sababu unajua mambo ya Afrika, kutembea, matatizo, malaria, malazi, kwa hiyo kiafya alikuwa haiko vizuri. Lakini kipindi hicho ndio Waarabu walikuwa wako harakati za katika biashara za kiutumwa hizo. Kwa hiyo Waarabu walikuwa wanaingia na kutoka na biashara zao za utumwa. Kwa hiyo hata serikali ya Uingereza ilipata imani kwamba Waarabu ndio wanaingia na kutoka, na Livingstone yuko Afrika, afya yake sio nzuri, kwa hiyo waliweza kuwapa dawa Waarabu kuja kumpa Livingstone atumie ili arejee kwenye maisha yake. Lakini kumbe hawakujua kwamba Livingstone na Waarabu walikuwa ni tofauti.
Waelewani.
Kwamba Livingstone alikuwa ni mpinzani mkuu wa biashara ya utumwa, lakini Waarabu walikuwa wanafanya biashara ya utumwa. Sasa haiwezekani tena utoe dawa umpe Livingstone ameze arejee kwenye afya, kwamba atapata nguvu tena ya kuzuia biashara ya utumwa. Kwa hiyo Waarabu wengi walikuwa wanachukua zile dawa kule Scotland, alafu wanazitupa kwenye bahari. Alafu wanapeleka taarifa kule Uingereza kwamba Livingstone amepata dawa. Lakini kumbe ilikuwa ni uongo. Lakini baadaye Livingstone mwaka 1878 alifariki dunia kule. Baadaye maiti ikatolewa kule, alifariki Zambia. Sehemu moja wanaita kwa Chifu Chitambo au karibu na ziwa au mto Bangwelo. Kwa hiyo baadaye walichukua maiti kule wakaileta mpaka Bagamoyo, ambaye ni tarehe 21, no, tarehe 24 mpaka tarehe 25 Oktoba ilikuwa mwaka 1874.
1400
1874 tarehe 24 mpaka tarehe 25. Yaani walitoka Zambia kwa miguu, na kutoka Zambia mpaka Bagamoyo kuna maili 1500.
walitumia siku ngapi?
Walitumia miezi 9 kwa miguu na machela na maiti ya Livingstone mpaka Bagamoyo
Yaani kutoka Mungu kutoka Zambia mpaka wakatumia siku miezi 9.
miezi 9. Yes.
Sasa maiti haikuharibika.
Maiti ya kuharibika kwa sababu walipasua. Walitoa vitu vya ndani wakazika kule sehemu kwa Chifu Chitambo, baadaye wakaupaka mwili chumvi, wakauanika juani, ukawa umekauka vizuri kama samaki aina ya ng'onda. Unajua kinachofanya mtu aoze au kitu kioze ni nzi. Wanapogusa wanaacha bakteria. Lakini unapopaka chumvi, hata samaki ng'onda wanaopasuliwa kianikwa juani, unapaka chumvi, kwa unakuwa uko fresh. Kwa Livingstone pia walitoa vitu vyote pale.
Walitoa vitu vyote vya ndani.
Baadaye wakaupaka chumvi mwili wote. Baadaye wakauanika juani, ukawa umekauka vizuri kabisa. Kwa walichukua machela Zambia mpaka Bagamoyo. Miezi 9 kwa miguu. Tarehe 24 waliingia hapa. Tarehe 28, tarehe 25 wakachukua maiti wakaipeleka Zanzibar. Wakaikabidhi kwa Sultani Said bin Barghash. Na yeye ndo aliyetoa barua kutoka maiti pale Zanzibar kwenda London kuzikwa. Kwa hiyo kihistoria imezikwa mara mbili. Vitu vya ndani, moyo, vyote vimezikwa kule Afrika. Mwili mzima umezikwa Uingereza, sio Westminster Abbey, ndani ya kanisa moja kule Uingereza. Wamezika.
Hiyo kwa missionary ile.
Alikuwa ni missionary wa Kiingereza. Kwa hiyo baadaye sasa, baada ya miaka 100 kupita cha kifo chake, ndio Waanglikana Waingereza walipata taarifa kwamba missionary mwenzetu wa Kianglikana alipitishwa Bagamoyo akiwa amefariki, na kuna sehemu alipumzishwa kwa masaa 3 ili kusubiri maji yajae, maiti yake ipelekwe Zanzibar, Zanzibar to London. Kwa hiyo na wao wakaja, wakati huo Kristo ulishaingia mwaka 1868. Kwa hiyo na wao wakaja kuomba kipande cha ardhi pale ili kujenga kanisa na kumwenzi Livingstone kwa sababu alipumzishwa pale kwa masaa machache. Kwa maana zama hizo kulikuwa Uanglikana haupo. Kulikuwa na Uislamu hapa Kaole, Katoliki Bagamoyo. Kristo. Kwa sababu Kristo uliingia 1860 kule Zanzibar. Na missionary wa kwanza ambao kina Father Anthony Ona, kina Father Butoni na masista kutoka shirika la Mtakatifu. Na waliingia pale Zanzibar kuja kuingiza Ukristo. Lakini kipindi kile pia Uislamu ulikuwa mwingi. Kina Barghash walisema hapana bwana, hapa ila tutakupa kibali. Baada ya kufanya ile, baada ya Berlin Conference tukapata pesa moja imeandikwa Shirakatimania, huku imeandikwa Deutsche Ost African Gesellschaft.
Kwamba ni ushirikiano kati ya Germany na Waarabu. Hati ya kumiliki kwamba ukitoka usawa huu unakwenda mpaka Dar es Salaam, Mwanza, Kigoma, Shinyanga, Dodoma, sijui wapi huko. Hii inamiliki Deutsche West Africa. Jerumani. Kutoka usawa huu unakwenda Zanzibar, Pemba mpaka Mombasa, ni miliki ya sultani. Sasa wale wakaja kuwapa kibali mwaka 1868. Kwa rasmi, chukueni kibali hichi, katangazeni Ukristo linapokuchwa jua. Kwa maana huko si magharibi, ndio wakatoka kina Father Anthony Ona, kina Father Burton na wale masista kutoka Shirika Mtakatifu na boti yao mpaka sehemu moja huko Msalabani. Walipoona sehemu nzuri wakabusu ardhi, wakapanda msalaba wa kwanza mwaka 1864 kuashiria kwamba sasa tunaingiza Ukatoliki katika pwani ya Afrika Mashariki. Kwa kutoka pale msalabani, Wakristo wana njia ya msalaba vituo 12 Roman Catholic, kwa kituo cha kwanza mpaka cha 12 ndio wakajenga kanisa mama cha kanisa zote nchini Katoliki mwaka 1876
Yeah. Roman Catholic.
Wapi?
na 72 Bagamoyo mjini.
Wapi? Mm.
Kwa hiyo ndani ya kanisa hilo ndio utakwenda kuona Livingstone maiti yake ilipooza kwa usiku mmoja. Alafu kuna kanisa la pili imejengwa 1909 mpaka 1914 ambaye inatumika mpaka leo hii. Ambaye kanisa imejengwa na watumwa huru. Kwa sababu wakati wanafanya biashara ile kina wanaingia wa Katoliki wanamkuta mkuu wa nchi pia anafanya biashara ya utumwa na kuna ghala kubwa la watumwa pale Mkunazini Zanzibar.
Mm.
Kwa hiyo kihistoria Wakristo kidogo walipoteza biashara ya utumwa, lakini sio kwa mabavu, kwa kutumia busara kwamba sultani, bwana wewe ni mkuu wa nchi, unamiliki nchi na pia ni Muislamu, lakini mbona unafanya biashara ya utumwa?
Busara.
Sultani akamwambia niko chini ya himaya yangu, ndio biashara yangu, mimi nauza. Kwa hiyo Katoliki wakachukua pale wakawakomboa watumwa kama 3360 wakatoka nao Zanzibar mpaka Bagamoyo.
360 kwa kipindi chote hiki.
Kipindi chote hao walikuwa wanaletwa wanauzwa, kwa sababu watumwa walikuwa wanauzwa pale, wanauzwa, wanaobaki watu wanakuja kwa hiyo mpaka wanaingia Wakatoliki kwa wanakuta watumwa 3360 kwenye ghala. Kwa hiyo wakatoka nao Zanzibar, waliwanunua kwa sultani kwa pesa. Kwa walipofika Bagamoyo wakawakomboa wale na wakawapa sehemu ya kuishi.
Ndio kwa kazi nzuri.
Na hizi hapo ndio pesa zao ambazo walikuwa wanatumia kipindi hicho.
Roja.
Kama ulikuwa hujaona, dili kwangu mimi mwenyewe.
Hizi sio dili hizi. Hamna rupia. Nzuri.
Hii ndio baada ya Berlin Conference ndio akatengeneza hiyo pesa moja kwamba itumike nchi tatu.
Rupia. Hii hapa.
Ndio. Sio imeandikwa Deutsche West Africa. Upande wa pili imeandikwa Shakatimani. Kwamba upande sultani, upande Mjerumani. Ilipotoka hiyo ndio ikaja akamiliki Mwingereza. Huyu ni Mwingereza. Kwa hiyo pesa ya kwanza kabisa ni ya mwaka 1600. Lakini imeshaiuzwa.
No.
Ambaye imeandikwa Sultani Said bin Barghash
Hivi kama unauza shilingi ngapi?
160,000.
Pesa ya kwanza.
Ambaye unaipata, ambaye imetumika Kilwa na Zanzibar na masultani katika utawala wao.
Nikihitaji unaipata.
Baada ya kuja Mjerumani sigombane, ndio akatengeneza hii pesa. Ilikuwa ni kama miliki ya ardhi. Kutoka kwenda bara miliki yako Germany, ukija pwani miliki ya sultani. Kweli kwa inatumika East Africa. Baada ya kupigwa vita Mjerumani akapigwa na Mwingereza. Mwingereza ndio akatawala.
Hii ndio.
Kutoka hiyo ndo tukaja kupata uhuru mwaka 61, tukapata hizo zile za Ndualo, Mbuni.
Kwa hiyo sasa kaka, mimi nikihitaji shilingi ngapi? Hii 10.
Nitakuuzia sababu kwa tumalize tu nitakuuzia.
Yaani kwa lazima kwa mtu mwingine ambaye yuko interested.
Mimi hizi nauza kwa set. Nauza kwa tatu, zinakuwa kuna 1 cent, kuna 10 cent, kuna 5 cent. Inakuwa ndio set ya Mwingereza ambaye 50,000 nauza.
Aha. Ndio shilingi ngapi?
Ambaye zinakuwa tatu. Kwa hiyo kila moja inakuwa na bei yake.
Na nyinyi mnazipata wapi?
Hizi bwana mimi wanazisafia kwa sababu Wajerumani huku si waliishi. Waingereza huku si ndio wameishi. Kwa hiyo kuna machimbo yao.
Kwa hiyo ule mbuyu una miaka 500 na zaidi.
Mbuyu huu una zaidi ya miaka 500. Mbuyu ambao ulitumika kwa matambiko ya mababu zetu. Mbuyu huu ni Adonsonia digitata spishi yake. Lakini imani iliyoko hapa na maajabu ya mti huu, kitu ambacho huwezi kufikiria au huwezi kukidhania. Hata nikimleta mwanasayansi hapa Anaweza akanikatalia. Lakini mbuyu umemeza mti mwingine.
Umemeza mti
Umemeza mti mwingine, tunaenda kuona.
Kuna yani mti umemezwa humu ndani.
Yeah.
kivipi?
Ndio maajabu ya mti.
Wewe ulishauona huu mti ambao umemezwa?
Mti wetu wa mbuyu. Unaonekana kuna roots ambayo utaiona, lakini kuna barks ambayo stem half tutaona. Tutaenda utaona. Lakini tunaamini kama ni mbuyu ambao ulikuwa ukifanyika ibada, walikuwa wakiomba shida zao zinatatuliwa. Basi hata mimi au wewe unafika hapa unaweza ukaacha matatizo yako hapa.
Okay.
Lakini pia kwa imani ya kuongeza mwaka au kupunguza, hatuwezi tukasema kwamba utakuwa umeongeza mwaka mingapi. Ila ukizunguka clockwise unakuwa unaongeza mwaka, anti clockwise unapunguza mwaka.
Hoja imepata kupunguza.
Ukizunguka hivi unakuwa unaongeza.
Yeah.
Alafu ukipita hivi hiyo ni kiimani.
Unapunguza kiimani. Lakini pia kwa upande wa matatizo unachukua kijiti ambacho sio vya eneo hili, mbali kidogo na hapa, kwa sababu haya ni matatizo ya watu. Unanuia maneno then unafika unakiweka hapa. Bwaga matatizo, bwaga moyo hapa pia unaweza kubwaga matatizo yako.
Ndio maana hapa naona kuna vikuni kuni vingi vya watu hivi.
Yeah.
Kwa hizi kuni jamani, unaona vile vile hivi watu wana matatizo yao. Watu wana matatizo mengi sana.
Kijiti hicho.
Bwana, vijiti ni vingi Roja. Vijiti ni vingi.
Bwana.
Pia huo mti ambao umemezwa, ukiangalia mzizi ni huu hapa, roots huu hapa.
Uko? Uwe? Ah, okay. Huu sio, huu kweli sio mwarobaini.
Yeah.
Sio mbuyu.
Sio mbuyu. Lakini tukirudi kwenye barks ni hapa.
Ah, ule ndani.
Ni hapo ya.
Kama umeukumbatia fulani.
Juu umeukumbatia.
Sema unaona.
Juu hautoki, hauonekani umeenda wapi. Yeah, mzizi bado unaishi. Ni mbichi mzizi.
Ah?
Yeah.
Unaona shape yake. Unaona shape ya. Hello. Hi, you good?
Sasa katika ule mbuyu ambao tuliona kule Kaole, ule ambao wenye miaka 500, alafu ule mbuyu ni wa Kitanzania.
Na ba mjambo?
Huu mbuyu umetoka katika visiwa vya Reunion, ambaye kina Father Antoniona, wale kina Father Butoni na masista kutoka shirika la Mtakatifu, ndo baada ya kutoka French wakapitia pale visiwa vya Reunion, ndo wakaja kuchukua hii mbegu. Kwa baada ya kupanda msalaba mwaka 1068, wakaja wakapanda na hii mbegu ya mbuyu mwaka 1868 kuashiria kwamba wanamshukuru Mungu kuvuka bahari salama na kuingiza Ukatoliki katika pwani ya Afrika Mashariki. Lakini hapa kulikuwa na hospitali ya mission. Kwa hiyo kuna sister aitwa Vadame di Chavaria, alikuwa ndio nesi wa kwanza wa Kifaransa kufanya kazi katika hospitali hii ya mission. Kwa hiyo zama hizo kulikuwa hakuna usafiri wa gari, pikipiki wala baiskeli. Kwa hiyo Vadame di Chavaria alikuwa anatumia usafiri wa punda kama ndo usafiri kutoka hapa na kwenda Bagamoyo mjini. Kwa sababu katika utawala wao walikuwa utawala wa Ujerumani walikuwa wanaishi kule Bagamoyo mjini, ndio kwenye maduka na kila kitu. Kwa hiyo sister alikuwa anafunga punda wake hapa, baadaye anamfungua na kumpeleka katika safari kama usafiri. Sasa kama tuko na magari, na alikuwa punda ndo gari yake. Lakini ukatua mbuyu bado uko mdogo. Kwa hiyo anatoka naye akija anamfunga hapa. Lakini baadaye sister alihamishwa hapa akapelekwa Zanzibar na akafia Zanzibar. Kwa hiyo na baadaye pia punda alifariki. Kwa hiyo kuna hii pisi ya mnyororo ndio imetuachia kama kumbukumbu kwamba hapa ndipo alikuwa anafungwa punda ambao ulikuwa ni usafiri wa nesi wa Kifaransa katika hospitali hii ya Misheni Katoliki ya Bagamoyo hapa.
Okay.
Kwa hiyo mwingi wa mnyororo umezama ndani ya huu mbuyu. Kwa maana hii mbuyu inavyozidi kunenepa na hii cheni inamezwa.
Okay.
Kwa hiyo
Haijaongezwa.
hii ndo tumeongeza. Ya zamani kabisa ni ile kule ndani. Hii ni mpya.
Okay. Endelee moja ile baki. Bwana, hii hapa ndio mpya hiyo.
Ndio OG.
Hiyo moja hiyo.
Kule ndani ndio ya zamani. Nyingi iko chini imeingia ndani. Kwa hiyo tumeunganisha ili story isije ikapotea.
Kuna wenyewe wanaweza kuja kumezwa pia.
Na huu baadaye utamezwa tutaongeza. Na sister mwenyewe ndio huyo hapo,
Hii ni picha yake halisi kabisa.
huyo ndo mwenyewe.
Amekufa mwaka 1897.
Ndio amefariki.
Noma.
Zingatia mwaka 1897.
Ulikuwa wapi Roger?
Nyongo.
Kwa hiyo hapa room namba 5 hii inaelezea katika utawala wa Ujerumani kama unavyoona Germany Afrika Mashariki, lakini wakati wa vita na mpaka tukuja kupata uhuru. Hawa walikuwa ndio Wajerumani wa kwanza, walikuwa ni magavana au huko. Na hii ndio Bagamoyo ya zamani katika utawala wa Kijerumani.
Ah, ndio ilikuwa hivi zamani.
Ilikuwa hivyo.
Tumetoka mbali.
Hii yote ni barabara za mitaa ambaye ni Bagamoyo, na hii zamani walikuwa wanatumia visima kama hivi. Hivi vimejengwa na Wajerumani kipindi hicho. Na hizi ni tiles ambayo imetumika kwenye German State House, ambaye hii imewekwa na Mjerumani, hii imewekwa na Mwingereza. Na hiki ni kitabu cha hukumu kilikuwa kinatumika kwenye mahakama.
Kwa hiyo umeandika lugha gani?
Kiswahili.
Ah, okay, walikuwa ni Waswahili ambao wanatoka. Sema mwandishi alikuwa na mwandiko mgumu. Kwa kesi za nani hizo?
Au ukichukulia ukisoma unamtamjua huyo Kiswahili yote. Na hii ilikuwa ni vitambulisho kwa ajili ya kodi ya kichwa katika utawala wa Mwingereza, kwamba unapewa mtu hiyo unalipiwa rupia 3 ya Mjerumani.
Okay.
Hii ya mihuri.
Viongozi mbalimbali.
Mihuri ya posta kama unapigiwa muhuri. Hii ni the old post office ya kwanza tangu mwaka 1488. Hii ndio ile mikataba.
Mikataba ya fake ile.
Hapa mikataba ile halali ambayo ya umiliki kati ya Waarabu na Wajerumani. Na haya ni kati ya magazeti yaliyotengenezwa mwaka 1913 kule Usambara, Tanga.
Kwa ni magazeti.
Haya ni magazeti.
Wow. Ilikuwa sema ilikuwa kwa ajili yao Wajerumani, maana wameandika lugha ya Kijerumani, sio?
Kijerumani, hii ni Kijerumani tu. Kwa magazeti ya kwanza ambayo alikuwa anatumia yanatembea East Africa nzima kwa ajili ya kwenye treni kama vile viberenge, walikuwa wanatembea kwenye viberenge kutoka Tanga wanapeleka Dar es Salaam, Dodoma, sehemu nyingine.
Okay.
Huyu ni Abushiri bin Salim. Huyu ndio aliyepigana vita na Wajerumani ile vita ya 1100 tumechoka.
Eh.
Kwa hiyo wanaachwa wanaondoka, tumechoka, wanaachwa wanaondoka. Kwa hiyo baadaye Mwarabu ndio akanunua hii silaha kutengeneza, ndio akawa na masharti mawili kwamba ukisema umechoka tunakuachia, kwamba hatufiki Bagamoyo na mtumwa hata mmoja. Kwa hiyo sasa sharti ni moja, kama umechoka chagua ufe au ufike na sisi Bagamoyo. Kwa hiyo ukisema umechoka maana kuna pigwa gobole.
Ndio hili kati ya magobole yako.
Ndio hii. Kwa maana usonge mpaka Bagamoyo mjini. Kwa hiyo Bagamoyo ndio maana ikaitwa ndio Bwagamoyo, kwamba bwaga moyo ni kurelax.
Ah.
Kubwaga moyo unabwaga mzigo uliokulemea kwenye kichwa chako. Lakini kwa watumwa walikuwa wanamwaga machozi kwa sababu huwezi kumwambia mtumwa umemfunga pingu na kashachoka afu aje kubwaga moyo wake, kwamba ilikuwa ni uongo.
Ah.
Kwa hiyo watumwa wengi walimwaga machozi katika ngome kongwe ya kuhifadhia watumwa Bagamoyo.
Ah.
Kwa hiyo Bagamoyo ilikuwa na maana mbili.
Ah.
Maana ya kwanza ni huzuni, maana ya pili ni furaha. Kwa hiyo furaha kwa wale wapagazi walikuwa wanachukua mali za sultani kutoka Tabora kupeleka Zanzibar kukabidhi.
Ah. Ah.
Kwa hiyo kurudi Bagamoyo kwa kufurahi ni kubwaga roho, moyo. Lakini kwa watumwa ilikuwa ni shida kwamba wanajua wanapotoka, hawajui wanapokwenda na hatima yao ni nini mwisho wa safari yao na watoto wao. Kwa hiyo walilia katika mji mkongwe wa Bagamoyo au Ngome Kongwe. Hizi vifuu vya nazi ilikuwa ni kama kuwekea sabuni, karanga. Hii ni candle stand. Hizi sketi za mang'ati.
Sketi za Mang'ati. Roja.
Na hivi hapa ni vyombo vya shamba vimetoka na Waarabu hivi.
Ni venyewe venyewe vile.
Ndio wenyewe uji kabisa hizo. Hii hapa ni grinder kwa ajili ya spice. Kuna wine glass, kuna kuhifadhia nani hizo kwa ajili ya wanawake kupaka piko nini.
Roja.
Anamtongoza sister. Hiki kinanda kibovu kimetolewa pale kimewekwa hapa kama kimehifadhiwa.
Ah.
Na haya ni mabuyu ambayo yanatumika, yanadondoka hapo kwenye mbuyu huo. Hii imetumika, imechumwa mwaka 1999.
Hi.
Hii mwaka 2000 na
2014.
2014. Hii kidogo mwaka umetoka hivi. Na hizi zilikuwa ndio Safe kwa ajili ya Waingereza kuhifadhia fedha kipindi hicho.
Kuwekea hela.
Huu unaitwa mvinje bahari.
Nini?
Mvinje bahari unavunwa baharini chini kabisa, unaota kwenye hii kolo. Na hizi ni ngoma za jadi makabila tofauti tofauti, ambaye ndiye mwamba na ngozi ya chatu. Na hii ni michezo ya Waswahili bao.
Sawa, sawa.
Hizi mauridi, bunda. Hizi ni sahani za miti ambayo tulikuwa tunakulia kwa pamoja kwenye kufulia nguo. Hizi ni neti kwa ajili ya wanyama wakali kama nguruwe, ngiri, anategea.
Unatega.
Na hizi kumbewe ni ile ya kulindia ndege.
Kumbe ndo nini? Ah, okay.
Au hizi kumbewe ambayo unaweka dongo alafu unazungusha alafu unaachia.
Manati. Ah. Okay.
Hivi ni viti vya machifu kipindi hicho. Na hivi ni vinu vya kizamani, vigoda, miti ya zamani, bakuli za zamani, mitungi ya kuhifadhia maji zamani, baridi, na hii grinder kwa ajili ya kutengeneza mahindi na nile kusaga.
Maji ukiweka unakuwa baridi.
Hii ni ngozi ya mti ilikuwa inahifadhia chakula kama stock. Hii salabai, ngozi ya mti.
Ngozi ya mtu. Okay.
Mti unaitwa mkembe.
Ile kesi iko wapi ile?
Ipi hiyo?
Kuna nini
Eti habari. Hii hapa ndio ile mani sefu iliyotengenezwa kule Australia nchini Vienna.
Australia?
Ehe. Ndio ilikuwa inatumika
Nini?
Safe ya kuwekea hela hii.
pale ikulu ya Wajerumani pale Bagamoyo mjini.
Ina uwezo gani?
Hii hapa uzito wake.
Ina tani 1.5. Unajua maana tani moja, yaani gari yangu ile. Na zaidi.
Ndio uzito wake. Kwa walikuwa wanahifadhia fedha na madokumenti mbalimbali, na hivyo ndio viti vya zamani walikuwa na
Kwa mwanangu hii kwa haraka haraka kwamba hamwezi kubeba.
hatuwezi.
Ah.
Unabebwa.
Mpaka mashine wewe. Unajua tani moja.
Hii ni ofisi hapo, kuna visitors book kama utapenda kusaini sawa, kama hujanania haya. Hii room namba 1 ndio inaelezea kuanzishwa kwa shirika la Roho Mtakatifu.
Yes, tumeona pale juu pia.
Hii hapa kutoka Zanzibar hadi Bagamoyo. Hii hapa kazi ya Spiritan Bagamoyo uliofanya wakati huu. Huku ndo wale masultani. Hapo kuna Sultani Said bin Baragash, hapo kuna Sultani Baragashi bin Said. Huyu anaitwa Siwahaji, ambao huyu ndio aliojenga hospitali ya Muhimbili. Ukienda kuna ward, kuna Siwahaji, kuna Kibasila.
Ah, yes, Haji. Hivi alijenga au jina lake tu limewekwa?
Yeye ndo amejenga na yeye ndo amenunua eneo. Kabla Muhimbili alinunua pale Palm Beach Hotel, ilikuwa local kama hostel.
Elezea upya, anza upya. Yaani umesema
Siwahaji ndo muasisi wa kwanza kujenga hospitali pale Palm Beach Hotel. Kabla Palm Beach kulikuwa na eneo liko wazi, akaja kama temporary hospital, lakini baadaye mwaka 1800 ndo wakanunua eneo pale Muhimbili katika utawala wa Kijerumani.
swali ni upi kati yao? Au hii hapa.
Huyu hapa anaitwa Siwahaji Palo, 1851 mpaka 1897.
Ah. Kwa ndo maana pale kuna wodi inaitwa
Kwa hiyo inaitwa Kibasila Siwahaji. Kwa hiyo huyu ndio muasisi na ndiye aliyetoa lile eneo na kujenga hospitali.
Kwa kabla hospitali kulikuwa hamna hospitali Muhimbili.
Kulikuwa hakuna hospitali, yeye ndio mtu wa kwanza kutoa eneo na kujenga hospitali katika utawala wa Kijerumani.
Yeye ndo mtu wa kwanza kuto.
Hata Bagamoyo mjini na yeye ametoa donation katika utawala wa Kijerumani kujenga shule ya kwanza ya ghorofa kwa Tanganyika iko Bagamoyo.
Ah, okay.
Amejenga tena kituo cha mawasiliano, tunasema ndo posta ofisi ya kwanza kwa Tanganyika, amejenga Siwahaji mwaka 1888.
Alikuwa mtu wa maana kabisa Siwahaji bwana, eh? Okay. Bwana ndo huyu hapa ndo Mr. Siwahaji mwenyewe.
Huyo ndo Siwahaji mwenyewe.
Wanaharakati mwamba kabisa. Tunashukuru sana Father kwa mapambano.
Hiyo ni mikakati kwa ajili ya mamissionari, na hiki ndio kiti cha kwanza kukaliwa na askofu.
Ah. Ndio huyu askofu alikuwa anaangalia.
Na hii hapa machujio ya maji.
Hapa turuhusiwi kukaa.
Sio ameandika.
Hapo uruhusiwi kukaa.
Kwa sababu gani?
Si mtavunja.
Waruhusu utavunja, maana vitu vya zamani vimeshaisha isha. Haya ni matumbawe, lakini kama water filter walikuwa wanachuja maji, unachota maji anaweka humo, alafu anaweka ndoo chini. Kwa hiyo yanayotoka ndio salama kwa matumizi. Kwa hiyo ina asili ya kuchuja. Uchafu unabaki, maji masafi yanatoka kwenye ndoo. Hapo kuna picha Mwalimu Nyerere akiwa na mapadri mwaka 1953 akiwa shule. Alikuwa ndio mwalimu mkuu wa shule ya Pugu Secondary School, Pugu, Dar es Salaam.
Kama alikula shavu huyo.
Na hawa ni kati ya wale watumwa waliokolewa na Wakristo kule Zanzibar. Baadaye Wakristo wa hapa wakawatafutia kazi ya kufanya kama shule ni ufundi seremala, Uchanaji wa mbao, ufugaji wa ng'ombe pamoja na shule. Kwa hiyo hiki ni kijiji cha Wakristo Bagamoyo. Hiyo ndio jinsi ilivyo base mission katika mwaka 1068 jinsi ilivyokuwa hivyo. Na hii ndio ile milango ya kizamani, tunasema milango Kizanzibari. Haya ni mabaki ya samaki aina ya nyangumi. Hii ni kichwa, hiyo ni mbavu, ile pia ni pingili ya uti wa mgongo.
Nyangumi kichwa hiyo.
Hebu useme mwanzo hapo.
Ni mabaki ya samaki aina ya nyangumi. Hiki ni kichwa chake.
Kichwa chake.
Hizi hapa ni mbavu zake.
Mbavu.
Hii hapo ni pingili ya uti wa mgongo
Ya huyo samaki.
ya samaki nyangumi, ambaye hizi ndo zinashika mle.
Wewe sio poa.
Zinashika?
Mle. Ile ni pingili ya uti wa mgongo. Hizi ni mbavu ambazo zinakamata zinazunguka kwenye mzunguko wa tumbo. Na hii hapa ni katika misafara ya watumwa jinsi walivyokuwa wakitoka bara na kuletwa Bagamoyo mjini, kwamba wengine walikuwa wanachoka, kwa hiyo wanatupwa kwenye makorongo, inakuwa ni chakula ya fisi pamoja na mahoe yale madege makubwa. Hili ni soko la watumwa wa Zanzibar, walikuwa wanauzwa hapa.
Kwa mkichoka kabla ya kufa mnasukuma huko.
Sasa hamna dili tena kwa sababu watumwa watakiwa wauzwe wakiwa wako strong. Sasa kama umeshaanza kuumwa umelegea, huwezi haona huna bei.
Kwa hiyo mnaweza mkatoka 100 mkafika 20.
Mkafika 20. Hizi ni biashara pembe za ndovu kwenye karne ya 19 ilikuwa inafanyika Bagamoyo, na hiyo ndio watumwa wote katika misafara. Hii ni idadi hii hapa East African slaves kama unavyoona, hii Arabia, Persia, Indian hii hapa. South Africa idadi yake hii hapa.
Kwa jumla 1,500,000.
Reunion 500,000 kama unavyoona. Hii ni kabla hii mizani tulikuwa tunatumia vibaba. Hivi ni vibaba hivi.
Baba.
Vibaba pishi bado tukapata mizani yao.
Nasema mizani kwa classic sana.
Hapa ndio hizi cheni ambazo hizi ni cheni za wakubwa walikuwa wanafungia watumwa. Hizi hapa ni za watoto.
Hii hadi watoto kumbe unachukua kama watumwa.
Watoto walikuwa ndio wenye bei kubwa.
Hii ni sample tu au ni zile zile?
Hii ni OG yenyewe. Hii ni original yenyewe ambaye yenyewe ni ile au hii hapa. Ndio hii.
Kwa kuna mtu mwanangu amefungiwa sana.
Sio mtu watu ambaye hii inaunganishwa na hii
Kwa hii kichwani sasa, si ndio?
shingoni.
Shingoni.
Nakuja huku nakamata mwingine mwingine mwingine. Sime hizo, jambia, viatu, hivi zamani mpaka uwe boss ndio unavaa hivi. Hivyo viatu.
Haya ni maandishi ya Kiarabu eh?
Hayo Kiarabu Qur'ani.
Kwa hiyo boss ndo anavaa hivi. Lakini kwa vinaitwa kushikia.
Sio shikio yake si kiko juu hapo. Unaweka nguo kidogo na kuna miondoko yake. Huyu bwana Ismaili mwenyewe. Hii vitu vinatumika na wanawake wa matajiri ya kupimia. Hii ni humsi kupimia dhahabu, hii ni mirashi kwa ajili ya kuweka manukato katika chumba, ubani nini nini. Hii hapa ndio Livingstone mwenyewe ndio huyu.
Dr. Lewis.
Hapo kuna susi na chuma. Hii ndio safari zake zote alikopitia. Lakini baadaye ya mwisho ndo akaja akafariki, maiti yake ndio hii. Inatoka Zambia kuja Bagamoyo.
Hii imechorwa au ni original?
Hii picha ni ya zamani. Zamani kabla tujapata hii tulipata hii. Ndio maiti kaja akalazwa hapa kwa usiku mmoja.
Na ndio pale tumeingia.
Kwani yani picha ni picha ya zamani, ni picha halisia au picha imechorwa?
Hii picha imechorwa jinsi ilivyo.
Ah, okay.
Safari zake ndio hizi, South kutoka Afrika, Afrika Kusini, kutembelea Afrika, Ziwa Nyasa, safari ya mwisho ndio hii. Hapa maiti yake ipo kwenye Jacobo, inatoka Zanzibar kupelekwa London, hii halisia.
Hiyo picha halisia.
Hapa kina Susi na Chuma ushafika London upokelewa na Queen Elizabeth.
Susi na Chuma ni nani?
Alikuwa ni rafiki wa Livingstone ambaye ndo wale kule.
Susi na Chuma ambao ndio hawa.
Alikuwa Susi, Chuma, Mnyaswile, Majwala, Messi na Yakobo. Lakini wote walirudia njiani, Susi na Chuma kafika mpaka Uingereza, ndio hapa.
Susi na Chuma kwa historia yao walifanikiwa kurudi Tanzania bado.
Hawakurudi mpaka leo. Kule ndo kanzu zao wamevuliwa, wamevishwa makoti na Elizabeth.
Kwa kuna uwezekano kuna ukoo wa Susi na Chuma ndani ya Uingereza.
Kule ndani ya Uingereza.
Na kwa upande wa Tanzania tumepata nafasi labda maybe ya kufuatilia kujua ule ukoo upo kule una exist.
Kanafikiri watu wanafanya research kule Uingereza. Wanafanya research.
Bado hawajapata mpaka leo.
Hawajapata, lakini nafikiri wako mbioni. Wengine wanasema walirudi mpaka Zanzibar. Lakini baadaye wakaja wakachukua tena kutoka Zanzibar wakapeleka tena London kule kule.
Kwa kiuhalisia sisi tutafute Susi na Chuma wako wapi wana?
Susi na Chuma wameishia wapi historia yao?
Kwa hiyo sikia kwenye ile picha ile uhalisia wake ndio huo.
Uhalisia yake ndio huu.
Kwa hiyo ndio
Mwili ndio unawekwa hivyo.
Ndio mwili unawekwa hivi.
mwili uliwekwa kwenye hii.
Kwenye hivi hivi sio ni sample, hii ni sample.
Yaani ni sample.
Ile yenyewe ilikwenda ikatupwa ikahifadhiwa Zanzibar.
Kwa hiyo ipo Zanzibar.
Sultani kuna ile kwa sikiju kama mpaka kama si bado ipo kutumia. Sababu ni zamani.
Sema mimi topic yangu ni Susi na Chuma.
Na chuma. Hii mitego ya samaki huko mabichwa ya nani hayo. Hapo kuna kasa.
Wewe ni nyondo.
Huyo ni mwitu, huyo kasa.
Kasa. Samaki analiwa alisema.
Hapa kinanda alikuwa anatumia bwana Siwahaji.
Sio haja. Hakuna pia kinanda?
Alikuwa anapiga kinanda kama akishakula ameshiba kwenye kiti chake pale, kiti chake. Shakula kahawa zake, anajistahili kupiga piano kidogo. Hizo kwa ajili ya kahawa.
Ila hazifanyi kazi sasa hivi.
Sasa anafanya kazi kitambo. Hivi vitu vimetumika na Waswahili, mambo ya mitego, watu walikuwa wanatega mashamba, maduka, wake, yani ukiiba unazunguka humo humo hutoki mpaka unakuta na mwenye shamba.
Kutega mashamba kivipi? Kwa hii ni madudu ya mizimu. Madudu ya mizimu.
Hiyo ni mizimu.
Sasa mpaka sasa hivi inafanya kazi.
Inafanya kazi.
Kweli?
Ukienda kwa waganga BAGAMOYO ipo. Ila hiyo ndio wameua sasa hivi na haifanyi kazi.
Oya.
Ila kwa waganga BAGAMOYO bado ipo.
Kwa hiyo hapa ni wangu sema mzimu wewe. Oya, mbona mzimu kama video? Angalia sura yake ilivyokuwa duara. Kama vile vidox. Oya, mzimu kama mzimu hapo. Oya, sema mzimu inatisha. Afu na mzimu wa paka huu hapo. Naona sio mzimu.
Yote mizimu.
Huu jamani, mnao mzimu. Mizimu hii. Mnaotafuta mizimu jamani, mambo haya.
Ni moto.
Na wenye na wewe chini kwenye
Sema mzimu hapo natia sana huruma huu. Huu mzimu. Yaani mzimu ukikupata unakupata kwenye mapenzi, unakuwa unasota tu. Mtu anakuendesha. Sema mzimu hapa ndo video huyu hapa. Sema ndo huu ndo komando kabisa.
Hizo ni piano. Hii ilikuwa ni kama zamani kulikuwa malimba.
na ndo malimba sio?
Hii malimba. Shikia, shikia, shikia. Haruhusi kugusa eh?
Na tunaruhusiwa hata kupiga ruhusiwa.
Hawa usiku film.
Kwa hiyo ndo kanisa yetu ambayo inatumika mpaka kesho.
Hii kanisa la pili.
Hii ni kanisa la pili ambalo limejengwa 1909 limekamilika 1914 ambayo linatumika mpaka leo hii. Wale pale wawili waanzilishi waliosimama juu wanaitwa Father Antoniona, alokaa chini bwana Father Button, ambao ndo walioleta Ukatoliki katika pwani ya Afrika Mashariki, wale wawili. Na kule juu ndo walikuwa wanapinga biashara ya utumwa. Kule kuna Uarabu, kuna watumwa wawili wanataka watie kwenye jahazi kwa ajili ya kwenda kuuza Zanzibar. Kwa hiyo wale wazee wanasema pale wanapiga stop biashara ya utumwa.
Okay. Sima siku hizi.
Milele amina.